Sisi tuko hapa kulinda kura.
We as the election observers representing Alan.
Tuko hapa mpaka jioni, hakuna kura zinaibiwa.
Yes, clock it.
Top shota.
Alan.
Halo, halo.
The fuck, tumeibiwa. Hii tumeibiwa kabisa, hii walai tumeibiwa. Look at this, hadi Gachagua analia. Yes, how the fuck do look at this. Manze hadi mmefanya Alano anze kulia bana. What is this? Gangster points zimeshuka bana. You guys are not
Halo, halo.
We as Kenyans, we want to officially reject the Tenri School presidential election result.
Reject.
We as team
Sally.
We as Team Alan, we want to say that Alan ameibiwa kura.
Yes.
We want to say that Alan has won our heart.
Yeah.
We want to say that Alan has won the election.
Yes.
And due to that, we want to demand re-election without the IEBC.
Yeah.
So far so good. Tunataka tuende kotini. Hiyo uchaguzi haijakuwa ya huru na haki. It was not a free and fair election kwa Alano. So tunatafuta lawyers. Hii kesi lazima ifike kotini na itabidi tutafute koti ingine hii yetu. So Alano tunataka kuona kura zake, ama marudie atupige picha, you know? Sawa, haiwezi kuwa Alano, no way. That is the thing. That is ukora. Alano hapana.
Yes, Tenri Schools tunapatana High Court. Mmeibia Alano alo alo. Tunakutana High Court. You'll know the cleaning kankrun. Tuesday. Tuesday.
Tuesday. Tuesday. Tuesday. Tunarudi uwanjani.
Hey guys, welcome back to our YouTube channel. So manze, kama kuna election yenye ilikuwa inangojwa, like yenye election yenye Wakenya walikuwa wameinvest feelings, akili, time, ni election ya Tenri manze. Na unfortunately Wakenya wengi walikuwa na support this guy called Alan, ama ukipenda Halo Halo, team Halo Halo manze. Watu wengi sana sana wanaume walikuwa behind that particular person. Unfortunately manze, election iliholdiwa jana. So kulikuwa na there were two election. Kuna election yenye ilikuwa ya online, alafu kulikuwa na election ya ground sasa ya shule sasa. So, na this was a big thing mpaka wa IEBC walikuja hapo manze, na unfortunately manze kijana wetu bana alianguka bana. Ai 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 ai, ai. Kijana wetu bana amekuwa number 2 and of course mwenye ameshinda huko ni Sally. So Wakenya wameleta ngori, wanasema manze, kama mbaya mbaya, let us we, kama ni hata kama ni IEBC, hata kama ni Supreme Court tutafika, kwa sababu tuko na evidence kwa karatasi. Haiwezi kuwa, it can't happen. Hey manze, and it's so unfortunate. But by the way, me personally I was supporting this girl called Navina, and of course hey, hata ni heri sasa Team Alan walikuwa number 2, huyo alikuwa number 4, but ilikuwa noma manze. Wakenya wameleta ngori. So I want us to watch some of the videos from Kenyans reacting. Wengine wamejam, ni wengine wakicelebrate. Of course kuna wenye walikuwa na support Sally. So let us watch the videos, then we'll come back and talk more. Don't forget subscribe, don't forget like, don't forget to support this channel.
So guys, Sally alishinda. Na nikiwaambia mimi ni prophetess. Nikiwaambia munisikizange. Nikiwaambia hamusikiangi. Tena niweke video yenye nilifanyanga ya kwanza. Niko team Sally. Mimi nimepitia pitia hizo videos and I'll tell you Sally ndio ako na manifesto. Sally ndio ako na manifesto. Na yeye ndio president wa Grao. Yeye ndio president wa Grao. In short, nikisema one term, mjue ni one term. I'm just saying. I'm just saying. Hey, Sally. Sha. Usicheze. Usicheze. Ruto is going home. I'm so happy. I'm so happy. Ni vile Embu ni mbali. Hiyo shule ingekuwa Nairobi.
Ingekuwa na
We, nina huzuni moyoni, hata siongei, nalia hii. Imagine sisi watu wa team Alo Alo tumeshindwa, imagine. Na vile tulikuwa tuna nini, tunabumburusha social media, imagine. Mpaka tukasema hii imeenda hii. Imagine nini tumeibiwa. Imagine. Haki hii tuna nini? Tuna file petition hii. Tunaenda Supreme Court hii. Hii hapana hii. Hata wewe ukiona hivyo tunaweza shindwa hivyo? Hapana, hiyo ni tumeibiwa hiyo. Hiyo tumeibiwa. Lazima tutafute team of lawyers hapo akina nani, Babu Owino, Elisha Ongoya, to file petition tuende hii nini Supreme Court hiyo. We, lazima tu challenge hiyo nini hiyo win. Hapana. Imagine tumeshindwa, imagine. Haki. Halo halo. Ni noma, ni hatari, ni
For breaking me. Thank you. Many break. Nimesikia vile mlikuwa mnataka. Lakini nashindwa kwani vote zetu kama Wakenya hazikuwa zi count. Tuli vote online. Kwani tulikuwa tuna vote tu tujibambe? Hazikuwa ziwake anywhere. Anyway, ni sawa. Sijui kwa nini niliweka hii kitu kwa roho. Sijui kwa nini.
Bana, umeshinda roho zetu bana, tumeenjoy team Alo Alo any day. Alo Alo. Well, finally we are here. It's been a journey. Tuseme tu nini? Ni kama ground ni ngumu, ni kama sio ngumu, hatuelewi, tunaona kila kitu iko everywhere. So as we wait for the elections, Alan bana might not reach you, might reach you. It's been fun. Tumeenjoy. You've won more than you think. We jua tu bana, umeshinda roho zetu bana, tumeenjoy team Alo Alo any day.
Ah, bwana, sijafurahia. Sijafurahia. Hiyo shule tumeipea 24 hours. Kura zirudiwe ama tutafika hiyo 10 Embu. Sisi kama timu Halo Halo, hakuna venye mnaweza announce mtu saa 6 ya usiku ati Sally won. Sally won manadi. Timu Halo Halo, Alan ndiye inafaa kuwa president wa hiyo shule. Kama sivyo tutagoma. Mkikataa kusikia sisi, si Alan aliwin online. Inafaa pia kuwa amewin. Kwanza online aliwin na 80,000. Kwa shule pia inafaa kuwa amewin. Kama iwezi, tutanfollow hiyo shule sisi wote. Mchague Alan ama tukuje maandamano. Kwani Embu hapa chini hizi gari ziko hapa Tea Room. 40 bob. 24 hours tumewapea. Halo halo. Atubanji mob. Timu ni Alan Maze Brayo.
Mwende is the new president Tenri School in Embu. Sally, who comes from Team Shasha, emerged victorious with 230 votes, followed closely by Alan Jue, famously known as Team Alo Alo, who secured 189 votes. Kingsley Munene, who was seeking for a second term, emerged third position with 109 votes, and Precious Nevina Team Ground Ndokusema secured 39 votes. At exactly 6:45 p.m. on Monday, the voice of the voters was heard loud and clear. For the winners, it was a moment of celebration. Those who fell short were left to reflect on a hard-fought contest.
Personally, let me take this opportunity as Mr. J to congratulate the president-elect of Tenri School, which is Sally manze. It has been a long journey. Na congratulations to you manze. So hii story ya hii shule inatufunza nini? Inatufunza a lot of things. First of all, inatufunza manze, online na ground vitu ni different. Online na ground vitu ni different. That one we should know. So hata tukienda kwa election yetu yenye tunangoja 2027, we should know that. We should be ready. So unfortunately, it is what it is and we have to accept whatever comes in. And we are still waiting. Maybe Supreme Court watu tutaenda, kwa sababu sahii I'm really supporting this, I'm really supporting Alo Alo, kwa sababu sasa mtu wangu unaona yeye namba 4 hata haezi click nini hizi yote. So we are still waiting for, sijui kama scriptwriter ataendelea, kwa sababu we still want to see more about these kids manze. Hafai tu kuachiliwa. And this manze imetuonyesha pia IEBC wakiamua kufanya kazi wanaweza amua kufanya kazi. So big up to IEBC venye walienda pale wakawakilisha. And also big up to the school, manze, you did an amazing job. So we are still waiting for more content. Tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support the channel through the till number 3652967. See you in the next video. Goodbye.